Fanya mengi katika dunia na dini, lakini kwa mwenendo unaokwenda nao, nenda ukajitafakari. Maisha ni kubahatisha, kufa ni lazima. Mimi sina ugomvi na mufti, sina ugomvi na ofisi yote wa BAKWATA. Nimezungumzia brandi nzima ya Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA, na ujue kwamba BAKWATA ndio imechukua dhamana ya Waislamu duniani, Tanzania nzima ni BAKWATA. Taasisi zote hizi, labda nikukumbushe, ujue kwamba wana madhaifu BAKWATA. Jana ni jana nimeona kwenye YouTube Kishki, mtu mmoja tu ana taasisi yake na kaka yake, kenda kumpa mlemavu nini ile bajaji.
Bajaji.
Bajaji karibuni milioni ngapi Tanzania?
Safi.
Milioni 7, milioni 9.
Milioni 9.
Kishki kainunua kenda kumpa mlemavu. Hata kama ameonesha, kuna kuonesha kwamba ili watu waone, sio lia, kwamba watu waone maskini wapo wanastahili kusaidiwa.
Kwa sababu kwetu hajainunua Kishki, yani wadau ndio wamechangia.
Lakini Kishki amefanya uadilifu, si wamechangia watu, wamempa Kishki ile amana.
Sawa.
Wangenipa mimi labda ningeila, wangempa mwingine angeila, lakini kaonesha uaminifu Kishki. Wadau, yeye ndio alienda kamuonesha yule mlemavu, wadau wamechangia, wamempa amana ile Kishki kaipeleka. Ni miongoni mwa sifa za kiongozi mwadilifu. Kwa hiyo BAKWATA mbona haijawahi kufanya hivyo, kumsaidia hata mlemavu mmoja? Tuzungumze tu kweli, BAKWATA haijawahi kumpa mlemavu. Watu wanaosilimu wakienda pale wanaambiwa hakuna hela, wanamchukua bali kwenda msikitini. Kwa hiyo angalieni, mjipime kwamba watu kama kina Kishki wana taasisi ndogo tu Al-Hikma, wanafanya yanayostahili kufanywa na Uislamu, lakini BAKWATA haifanyi. Na tunapoikumbusha BAKWATA inaona kama vile tunaitukana, kama tunaivunjia heshima, kumbe lengo letu ni zuri tu, tunataka irudi katika. Nikukumbushe, ulisema mdogo wangu kwamba taasisi zipo binafsi zina maendeleo. Kumbe unakubali kwamba ziko taasisi binafsi zina maendeleo, taasisi za mtu mmoja mmoja zina maendeleo. Ulizungumza neno zuri sana, lakini sasa jiulize, kama taasisi binafsi zina maendeleo, kwa nini BAKWATA haina maendeleo? Na ni chombo cha Waislamu wote na taasisi zote zinaelekea pale BAKWATA. Kwa nini BAKWATA inakosa kuwa na maendeleo? Na nakupa mfano, nenda Iringa, kuna taasisi ya Dhinuleni ya Ansari Sunna imefanya maendeleo makubwa sana. Nenda Tanga, kuna taasisi ya Sheikh Salim Barahiyan ni Ansari Sunna, wana maendeleo makubwa sana, wana maredio, wana misikiti, wana mashule, wanafundisha dini. Nenda Morogoro, kuna taasisi inaitwa Islamic Foundation ya ndugu yetu Alif, ina maendeleo, ina radio na TV inaonekana Tanzania nzima na nje ya nchi. Dar es Salaam BAKWATA ina redio moja tu iko hapo Haramaini, redio ile mwisho ni Kimara, na huko hata Mbagala haifiki mwisho Temeke. Sasa utaniambia ndio maendeleo tukae kimya Msopa? Kweli? Mashehe wa mikoa hata sehemu ya kukaa hawana, wanakaa kwenye nyumba zao. Ukiambiwa ni shehe wa wilaya unaweza ukashangaa. Sasa kosa langu liko wapi ndugu wangu? Nimezungumzia kuhusu Wakristo na sisi maendeleo. Mimi sikufananisha Uislamu, kwani wakiwa wanafanya jambo zuri hatuwezi tukaiga? Mkristo akijenga chuo kikuu sisi hatulazimiki kuiga. Na haya maendeleo yote wanaofanya Wakristo wameiga kwenye Qur'an na Sunna za Mtume. Huu ndio kweli. Mtume anataka watu wapate maendeleo. Ndio maana Mungu akasema tutoe zaka. Sasa nakushangaa unaposema nimefananisha Uislamu. Mimi sikufananisha Uislamu na Ukristo. Ningefananisha Uislamu na Ukristo ningesilimu. Si ningebaki kwenye Ukristo huo. Uislamu na Ukristo tofauti viko mbali mbali. Lakini nimefananisha viongozi wa Kikristo. Na kama viongozi wa Kikristo wangekuwa ni wabaya kwa BAKWATA, mbona BAKWATA kila siku inakaa nao? Na imetengeneza kamati ya amani na maaskofu na mapadri na wachungaji. Ni kweli inawachukia Wakristo? Ni uongo. Kwa hiyo tusizungumze kwa kutaka kutofautisha na Waislamu. Lakini pima uone unayoyasema mdogo wangu, ndugu yangu katika imani, unakosea sana. Na hata kama BAKWATA wamekupa hiyo tenda ya kufanya hayo, watakuja kujilaumu. Mimi naamini wewe huna sehemu moja unaweza ukatulia. Kwa hiyo mimi nakuhurumia sana mdogo wangu, sitaki kukusema wala sitaki kusema madhaifu yako. Unaposema BAKWATA walinisaidia nilipokuwa Kenya, si kweli, ama maneno ya uongo. BAKWATA haikunisaidia. Wallahi wa billahi. Mimi nimeongea na mufti wa Mombasa wa Kenya, nimempigia simu, nimeongea naye vizuri. Aliyenisaidia mimi kutoka kule prison ni Karama Tamim na Sharifu na Maridhia kutoka Zanzibar, ndio walionisaidia. Wewe ulisema. Na kama hiyo ni hoja, mdogo wangu Msopa, wewe ni ndugu yangu, unajua nimekusaidia mambo mengi na umenisaidia, sitaki kuyasema, ni haramu. Unapomnusuru Muislamu mwenzako kwenda Tangaza ule wema haufai. Mimi nilifanya kwako kwa ajili ya Mungu na wewe ulifanya kwangu kwa ajili ya Mungu. Atakayelipa ni Mungu. Unapotoa mkono wa kulia, wa kushoto hutaki kujua. Kwa ujifunze sana kabla hujasema kutafakari. Kama kusema ni fedha, kunyamaza ni dhahabu. Mimi bado nakupenda. Wewe ni ndugu yangu katika imani, ni mdogo wangu, nimekusaidia mambo mengi na hata kufika hapo Msopa, kwa ukweli mwogope Mungu. Kama si mimi usingefika hapo. Wallahi billahi tallahi, nasema ukweli wala sio uongo. Mimi ndio nilikuchukua nikakupeleka Zanzibar, tumekaa na wewe Bwawani hoteli, ninakulipia mimi kwa siku moja 100,000 kama rafiki yangu. Sisemi hujanisaidia, hata umenisaidia mambo mengi Msopa, sitaki kusema hivyo. Umenisaidia mambo mengi sana. Tumekaa tumefanya mambo mengi ya kimaisha, ya kidunia na ya kutafuta akhera. Lakini nakushangaa brother. Yaani nakushangaa. Hata wale wanaokutuma wamekuona ni mtu wa ajabu. Mimi ni wa kunifanyia hayo wewe Msopa? Nilitegemea wewe ndio askari wangu, wewe ndio wa kunifanyia hayo mdogo wangu kweli. Asante sana baba. Thank you very much. Nakushukuru. Bye bye.